Diva amemweka Harmonize kwenye kipengele kimoja na Alikiba, lakini bila kumsahau bosi wake wa sasa ambaye ni Diamond Platnumz, baada ya kuweza kutangaza vipengele vya Best Male na vipengele vingine kwa namna ambavyo ameweza kujitangaza kwamba anahitaji kutoa tuzo, na kwenye tuzo zake basi kuna mashindano ambayo yatakuwa yanaendeshwa na kuna watu wengi ambao pia wataingizwa kwenye hayo mashindano, na miongoni mwa watu ambao wataingizwa kwenye hayo mashindano basi ni Konde Boy, naye pia ameweza kuingizwa kwenye mashindano ya design hiyo. Mimi baada ya kuweza kuipokea hii story nimelazimika kuisogeza pia kwa ajili yako ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao pia atakuwa wamejionea na uweze utambua kile ambacho kinaendelea. Naomba nikakusomee yale ambayo Diva ameandika ili uweze kuwa sehemu ya wale pia ambao watakuwa wamejua, je, hiki ambacho amekiandika kitaenda vile ambavyo pia na yeye ameweza kupanga kiweze kuwa, ama ni nini ambacho kinaendelea kwenye hili. Iko hivi, Diva ameweka hii posti ambayo unaitazama, posti ambayo inawaonesha wasanii mbalimbali wanaofanya vizuri kwa nchini Tanzania, na kwenye hii posti akawa ameshare namna ambavyo unaweza ukapiga kura yako. Amesema Best Male Artist of the Year nominees. Best Male Artist of the Year nominees. Wa kwanza amewekwa Diamond Platnumz, wa pili amewekwa Alikiba, wa tatu amewekwa Harmonize, wa nne amewekwa Rayvanny, wa tano amewekwa Jux, wa sita amewekwa Mbosso, wa saba amewekwa Marioo, wa nane amewekwa Young Lunya na wa tisa amewekwa Billnass. Akasema piga kura, piga kura yako sasa kwa uwazi katika comment. Tunahesabu Diva Music Awards 2023. Sasa nimesoma comment, ana comment 800. Comment nikusomee kama ambavyo nimezipokea hapa. Comment ya kwanza Diamond Platnumz, comment ya pili Diamond Platnumz, comment ya tatu Diamond Platnumz, comment ya nne mshindi anapewa nini kwanza we dada wa mganga? Comment nyingine nasema Diva the Boss kojoa ukalare. Jay Melody mbona sijamuona? Comment nyingine Diamond namba 1, kuna Mbisha, Harmonize namba 2, namba 3 anashika Mbosso Khan mwenyewe, namba 4 Rayvanny alosema nimekosea. Mtoe Lunya mweke Jay Melody kwa mwaka huu ameua sana. Diamond Platnumz mnakosa kazi eh? Tuzo za mchongo Diamond Platnumz, Alikiba haujui mziki Diva, yani huyo Lunya anafanya nini hapo, kwa nyimbo gani umemwacha Lady Jay Melody? Comment zimekuwa ni nyingi sana, watu ni wengi. So hizi ni tuzo ambazo Diva amezitangaza kwamba huenda zikaenda kutokea kwa mwaka 2023, na hapa nahitaji watu waweze comment. So ni baadhi ya vitu ambavyo tayari ameviandaa. Mimi huwa na kazi moja, kukusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Hii ni baadhi ya update ambazo nimezipokea, moja kati ya hizo update na nimeisogeza kwa ajili yako. Yapi ni maoni yako mwana Has_billion? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.